Kama tutaendelea.
Na mtazamaji, na kwenye Nipashe wiki hii, taarifa zetu za saa 1 hadi saa 1:30 kuanzia Jumatatu, tunaangazia taarifa ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari kutoka Eldoret. Kuna mmoja wanasema kwamba mtazamaji, hebu fikiria mwanafunzi wa kidato cha 4 kufungwa miezi 6 gerezani baada ya kupatikana akimsaidia mamake katika shughuli ya kupika pombe haramu. Msichana huyo mtazamaji, anayepaswa kuwa darasani amekuwa akihudumia kifungo chake katika jela ya wanawake mjini Eldoret.
Msichana huyu tutamuita Chepkorir ambalo si jina lake kamili, alihukumiwa miezi 6 gerezani kwa kupatikana na kosa la kumsaidia mamake kupika pombe haramu. Kwa mujibu wa Chepkorir mwenye umri wa miaka 17 na mwanafunzi wa kidato cha 4, yeye alikuwa akimsaidia mamake kwani familia hiyo inategemea pombe kujikimu na kulipa karo yake.
Na hapo ndio nilipatikana nikapepwa tu. That day ilikuwanga Saturday, nikalala jela, nikalala huko Iten on that Saturday, Sunday, then Monday nikafunguliwa, tukaenda kotini. Nikajaribu kumwongelesha judge ndio hakuweza kuamini. Hapo sasa nikajipata nimefika huko. Ya, nilikuwa namsaidia mama ndio polisi wakanipata, na hiyo ndio ilikuwanga school fees yangu, nilikuwa natafuta school fees.
Hii leo Chepkorir ni mwenye furaha mno baada ya mhisani kutoka Rupa Kids Corner and Fitness Center kumlipia faini ya shilingi 30,000 aliyopigwa mahakamani.
Hapo sasa vile nilifungwa nilisikia mbaya na hata sikuwa na feel vizuri. Nikafall, nilikuwa tu nalia every day, every night.
So then that question of us, we should retain the prisons for the very serious crimes only.
Mimi nilikuwa na join form 4. Yeah, and nilikuwa natarajia nifanye exam yangu November this year.
Chepkorir ana matumaini ya kuendelea na masomo yake iwapo atapata mhisani wa kufadhili masomo yake.
Nilikuwa nimefungwa kwa muda wa 6 months na fine ilikuwa 30,000. Na hiyo ilikuwa vigumu sana ku afford, hata ya shule tu nadaiwa school fees 8,000, lakini ilikuwa ngumu sana.
Some of them being here is not that they are criminals. Some are innocent and some deserve second chances in the community.
Sasa nilisema aje hiyo ikuwe my dream, nikuwe engineer niweze kubadilisha familia yangu.
John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo iliweza kuzua gumzo wiki hii, lakini mbali na hayo ni wiki ambayo imemweka aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i katika hali mbaya. Siku mbili zilizopita, polisi wa vitengo mbalimbali vya kiusalama walivamia na kufanya msako nyumbani kwa Matiang'i mtaani Karen hapa jijini Nairobi, na inadaiwa kwamba maafisa hao walivunja lango kuu la nyumba hiyo na kisha kumkamata mlinzi kabla ya kutoa na kuondoka na kamera za CCTV. Matiang'i hapo jana alishinda na mawakili wake wakitathmini hatua ya kufuata, huku maafisa wa DCI wakisema kwamba walipata idhini ya mahakama kupata video ya CCTV inayoonyesha uvamizi wa nyumba ya Matiang'i hapo awali. Naam, ni wiki ambayo pia maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji ya mfanyikazi mmoja wa hazina ya NHIF katikati mwa jiji la Nairobi siku ya Jumatatu. Lilian Waithera alipigwa risasi katika barabara ya Kaunda alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kazini. Mauaji ya Waithera yamezua maswali chungu nzima, familia yake sasa ikitaka majibu.
Alhamisi mchana, siku mbili tangu kuuawa kwa Lilian Waithera aliyepigwa risasi kwenye barabara hii ya Kaunda katikati mwa jiji la Nairobi, wapelelezi waliendelea kukusanya taarifa zitakazosaidia kutanzua kitendawili cha mauaji hayo. Hii leo ikiwa ni zamu ya wataalamu wa silaha kufika kwenye eneo la mauaji. Maafisa kutoka idara ya upelelezi wamekuwa wakikita kambi hapa wakikusanya taarifa kutoka kwa wale walioshuhudia. Lakini hii leo kile ambacho maafisa hawa wanajaribu kutanzua ni sehemu ambayo risasi ilitoka.
Inaaminika kuwa risasi iliyomuua Waithera ilifyatuliwa kutoka kwa moja ya majengo katika barabara hii ya Kaunda. Wataalamu wa silaha wakiingia ndani ya jengo moja baada ya nyingine katika juhudi za kubaini sehemu ambayo risasi hiyo ilifyatuliwa. Wachunguzi vilevile wamekusanya kanda za CCTV kutoka kwa majengo haya na yaliyo karibu. Taarifa za awali, japo wapelelezi wametaka muda zaidi kabla ya kupeana taarifa zozote, zimeondoa uwezekano kuwa Waithera alipigwa risasi kwa bahati mbaya. Kitendawili wanachotafuta kutegua wapelelezi sasa ni kwa nini Lilian Waithera aliuawa. Siku ya Jumanne, familia ilisema mpendwa wao hajaonyesha dalili za kuhofia maisha tangu kuanza kufanya kazi katika shirika la bima ya NHIF kwa zaidi ya miaka 15. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, ni wiki ambayo maafisa wa ujasusi waliweza kufufua mwili wa mwanamume mmoja anayedaiwa kutekwa nyara kutoka nchini Uganda na kisha kuuawa kwa njia tatanishi katika eneo la Malava, kaunti ya Kakamega. Kulingana na polisi eneo la Kabras, mwanamume huyo Dismas Simiyu mwenye umri wa miaka 62 aliondoka nyumbani kwake wiki iliyopita nchini Uganda akiandamana na mwanamume aliyejitambulisha kama kasisi kutoka Kenya. Aidha, jamaa ya mwenda zake wanadai kwamba walipokea simu siku chache baadaye kutoka kwa mpendwa wao akiitisha kima cha shilingi milioni 10 kabla ya simu yake kuzimwa. Kumradhi. Mwili wa mwenda zake uko katika makafani ya kaunti ya Kakamega, huku mshukiwa mkuu Kevin Shatome akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Malava.